Letu linasema kufufua upendo uliokufa na unaokaribia kufa. Nitasoma Yeremia 31:3 nikupe kisa cha mama mmoja alafu niendelee. Bwana alinitokea zamani. Angalia neno linavyosema. Bwana alinitokea zamani. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Tuseme nimekupenda kwa upendo wa milele. Angalia pale popote panasema, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu, kwa fadhili zangu, nimekuvuta kwa fadhili zangu. Andiko hili nilipolipata nikatafakari ushuhuda wa Mashaka. Bwana anasema nalikupenda tokea zamani. Angalia huo mstari vizuri. Anasema Bwana alinitokea zamani, alinitokea zamani, alinitokea zamani, sio sasa hivi wakati huu. Bwana alinitokea zamani. Tafakari yangu ikaenda hivi, kumbe hata kabla sijakuwepo duniani kuna mtu alinitokea zamani. Kwa nini alitokea zamani? Akasema pale mbele, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Turudie tena, nimekupenda kwa upendo wa milele. Kumbe mimi Samueli, hata kabla sijafinyangwa kwenye tumbo la mama yangu, hata kabla mama yangu hajabeba mimba miezi 9, kuna mtu ambaye tokea zamani alinipenda. Lakini alinipendaje? Alinipenda hata milele. Nikamkumbuka, nilisikia ushuhuda kwa mchungaji mmoja anautoa ushuhuda. Ulinigusa kweli, nikasema ngoja nishare na wewe ushuhuda huu. Huyu mchungaji anasema katika vitu ambavyo hawezi kusahau kwenye huduma yake ya uchungaji ni tukio ambalo lilimpata mama mmoja. Mama mmoja aliyeolewa na mume wake, wakakaa ukweni kwao na mwanaume. Yule mama anasema mume wake akaugua ghafla, mume wake akafariki, akamwacha kule kule ukweni. Mume akafariki. Walikuwa na mipango wajiendeleze waweze kutoka kimaisha, lakini hawakufanikiwa kujenga nyumba, wakabaki ukweni kule kule kwa mwanaume, kwao na mwanaume. Wamebakia pale. Mashemeji zake wakamfukuza yule mama, wakamfukuza. Mchungaji ndiye aliyehusika kwenda kuzika hiyo ndoa, huyo mume akazika mama yule. Kipindi mchungaji anatamka yale maneno ambayo mchungaji anatamka, Bwana alitoa na Bwana alitwaa, yule mama alipiga kelele pale kwenye maralo, akapiga kelele, ni Bwana gani huyo ambaye amenichukulia mume wangu ambao tulikuwa tuna mipango? Yule mama akalia kwa sauti pale makaburini. Mchungaji akasema neno lile liliniumiza kweli kwenye mahubiri yale. Mama haamini tena kama Mungu yupo. Wametoka pale, walivyotoka mama akaendelea kuishi maisha ya shida, maana alifukuzwa kwenye zile nyumba kule ukweni alipokuwa anaishi. Mwanaume alimwacha akiwa na watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Hawa watoto wake wawili, mama akawa anafanya vibarua vya kulima, anapambana kwa namna zote awapeleke shule. Huyu mtoto wake wa kiume akawa anasoma kwa bidii, Mungu akamsaidia, akafika la saba, akafika kidato cha sita, akaenda chuo kikuu. Lakini alipofika darasa la form 6 akafanya vizuri sana, akawa amepata mtu ambaye akamuunganisha kwenda kusoma nchi za ng'ambo. Nafikiri kama nilikumbuka vizuri alisema ni Urusi. Yule mama mtoto wake wa kiume akaenda kusomea udaktari Urusi. Sema amina. Mama akawa sasa na furaha, mtoto akiwa anasoma, mama akawa anatumiwa na baadhi ya zawadi, anatumiwa baadhi ya zawadi. Mama akasema sasa Mungu amenikumbuka, naye akaendelea kusali pale kanisani kwa yule mchungaji aliyefanya mazishi. Mtoto wake akamaliza masomo, akiwa anarudi nyumbani, alikuwa anavuka barabara, yule mtoto akagongwa na gari akafariki akiwa anatoka masomoni. Mama aliposikia mtoto wake amekufa, amegongwa na gari, mama akachanganyikiwa, akasema Akawa anakufuru, anasema hakuna Mungu tena. Kama ungekuwa ungefanya nini? Mtoto aliyekuwa anamtegemea ambaye amemaliza masomo yake, anakuja sasa, amehitimu, amevuka barabara, amegongwa na gari. Mama akachanganyikiwa. Mama akaona tena dunia haina maana. Pale kanisani alipokuwa anasali, mama akaona hakuna tena maana ya kusali, akaanza kukaa nyumbani. Mchungaji akasema, nilikuwa naenda kumfariji yule mama, ananifukuza, ananiambia ondoka hapa na Mungu wako. Mungu gani huyo? Mchungaji nikaenda pale tena, nikawa naenda siku nyingine, akanifukuza. Lakini siku moja pale kanisani kwetu tukaanzisha programu ya kufundisha cherehani. Wakati wakawa wanatokea mabinti wanajifunza cherehani. Nikasema labda nikamshauri huyu mama, hata kama hataki kuja kanisani, anipe kabinti kake ala kadogo kaweze kujifunza cherehani. Akati kaka yake amefariki, abaki kale kabinti kamoja. Baba yule akasema sitamwambia habari ya kuja kanisani, ila nitaenda kwa lengo moja tu la kumwambia habari ya kujifunza cherehani, kwa sababu mtoto naye wa kike hamsaidii tena pale nyumbani, wanashinda na kazi za shambani. Mchungaji akaona aende, akamwambia mama, hata kama hautakuja kanisani, natamani tu nipatie binti yako huyo mmoja ajifunze cherehani. Yule mama akamwangalia yule mchungaji, akabinua mdomo, akasema, katika vitu ambavyo unaniambia vya kijinga, hiki ndio cha kijinga. Nimepoteza daktari, leo unaniambia mtoto wangu aende kuwa fundi cherehani. Umeniona kwamba sasa ndio usifai kabisa. Wewe mchungaji, ujumbe gani unaniletea? Ulisha kufariji mtu ambaye hataki kufarijika, maana ana mawazo. Nimeunganisha na mfano wa Shadraka ambaye alikuwa anatoa. Yule mchungaji akasema, nikarudi nyumbani, lakini nikawa ninatuma na watu kamwambia yule mama, kuliko mtoto kukaa nyumbani, anipe tu ajifunze cherehani. Yule mama akapewa ujumbe na watu tofauti tofauti. Mwisho wa siku akaenda binti akasema, binti yangu, nenda tu, nenda tu, kwa sababu sasa huna ya kufanya kweli. Siku moja akajishauri, akamwambia binti, nenda. Binti akasema, kweli mama, hizi ni dharau cherehani. Binti akatiwa moyo tena mama yake. Mama aliposhauriwa na watu wengi, akaenda kujifunza cherehani, akaanza kujifunza cherehani mpaka akamaliza, akawa ni fundi mmoja mzuri sana. Sasa yule mama mtoto wake alipomaliza akahamia Arusha. Akiwa Arusha kule ile sehemu ya kupanda mlima Kilimanjaro, yule binti kumbe akawa anauza nguo ambazo amezishona mwenyewe, kaza nguo. Sasa wale watalii wanaopita pale, ilikuwa ni barabara, sikumbuki ni ipi kulingana na simulizi niliyosikia, akawa anapita watalii kwenye ile barabara, wanapita watalii. Yule binti alikuwa kwa rangi alikuwa ni mweusi kabisa. Watalii, katika wale watalii wakawa wananunua nguo zake, anapata kipato, ananunua nguo zake, anapata kipato. Binti akawa anafurahi. Mmoja ya mtalii alipopita alikuwa ni kijana, akasema, kwenye ndoto zangu mimi nilikuwa na ndoto ya kuoa Afrika mweusi kabisa. Mimi nimemuona huyu binti. Akamwambia wenzake, huyu ndio natakiwa nimuoe mimi. Mpe Yesu makofi. Alipomuona huyo binti, yeye akasema simuachi. Akamwambia huyo binti, naomba unipeleke nyumbani kwenu. Safari ya tena kupanda Kilimanjaro haipo, ndoto yangu imetimia hapa. Yule kijana akaenda na binti mpaka kwao. Alipoenda na binti na yule kijana mpaka kwao, yule binti akaenda na kijana hadi kwao. Akasema, na mali natoa huku huku, ninaondoka na wewe kwenda kwetu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Binti akaolewa akapelekwa Ulaya. Alipopelekwa Ulaya, binti akapata watoto wa kizungu. Alipopata watoto wa kizungu, wakaja wakamjengea yule mama nyumba kubwa pale kijijini ya maana. Yule mama akaanza kuwa na wajukuu wa kizungu, akaishi maisha ya furaha kubwa sana. Mpe Yesu makofi. Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako, Yesu anakuwazia mema. Mwambie tu. Pale unapofika mwisho, huyu aliyenipenda kabla sijaumbwa anakuwazia mema. Ninaongea na binadamu ambaye yuko kanisani leo, pamoja na changamoto zote unazopitia, umewaza kulia kushoto, mambo hayaendi, yupo mmoja ambaye dakika ya mwisho atakuokoa, naye ni Yesu wa Nazareti. Sema amina. Pale ambapo unaona matumaini yako yamefika mwisho, unaona kabisa matumaini yangu yako mwisho, Yesu Acha kukata tamaa. Bwana akusaidie. Sema amen. Naongea na mtu hapa kwa sababu leo ni upendo. Naongea na mtu hapa ambaye inawezekana wewe binafsi akili yako inasema kwenye hili nitavuka kweli. Yesu ana upendo wa milele. Sema amina. Naomba sasa uandike haraka haraka, twende kidogo kwa haraka. Wimbo ulio bora 8:7.
Maji mengi hayawezi kuuzamisha upendo,
Maji mengi, yani mambo tofauti tofauti, majaribu hayawezi kuuzamisha upendo, ndio,
wala mito haiwezi kuuzamisha.
wala mito haiwezi kuzamisha.
Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa.
Kama angetoa mali zote badala ya upendo, huyo mtu angefanya nini? Biblia inasema angedharauliwa kabisa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hakuna mtu aweze kutenganisha na upendo wa Mungu Baba. Sema amina. Huyu Baba anatupenda. Tunapopendwa na Baba, upendo huu huonekana kwa njia ya vitendo, ambavyo vitendo hivyo vinaambatana pia na mambo kama yafuatayo. Ukitaka kujua unapendwa hata na wanadamu wengine, ninaenda haraka haraka. Utasoma Wakorintho wa kwanza 13:4 mpaka 7. Naomba uandike hayo mambo utakayoyataja hapa. Kama unataka kujua unapendwa na wanadamu, unapendwa na hawa watu, haya mambo utayakuta kwenye Wakorintho wa kwanza 13:4 mpaka 7. Mtu anayekupenda kabisa, ambaye Roho Mungu yumo ndani yake, anakupenda vya kweli, anayekupenda atakuvumilia. Mnasikia watu wa Mungu? Kama kuna mtu anasema ninakupenda sana, mtu yeyote ambaye anasema anakupenda, kipimo kimojawapo, huyo mtu atakuvumilia. Huu sisi ambao ni wanadamu hatujakamilika, lakini yeyote anayekupenda vya kweli pamoja na mabaya yako ulionayo atakuvumilia. Muulize mwenzako, wewe una uwezo wa kunivumilia? Amesemaje? Amesemaje watu wa Mungu? Kama unasema unanipenda, utanivumilia. Ukiona mtu hawezi kuvumilia, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye eneo gani, ujue huyo hajakupenda vizuri. Anayekupenda namba mbili, atatumia muda mwingi kutafakari mazuri yako badala ya mabaya. Mtu yeyote anayekupenda muda mwingi atatumia kutafakari mazuri badala ya mabaya. Fikiria mzee Kalenga amejisikiaje mwanamke aliposema huyu si mme tu, huyu ni baba yangu. Mpigie makofi huyo mama. Haina maana kwamba mzee Kalenga sio mkali, haina maana kwamba hajawahi kukosea, lakini anapima yale mazuri ya mzee Kalenga, anaona kwamba mazuri ni mengi kuliko mabaya yake. Kama unataka kuwa na upendo mzuri, jitahidi siku zote, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kanisani, iwe ni kazini, angalia mazuri ya watu kuliko mabaya yao, utaishi nao vizuri. Sema amen. Sema amina. Waswahili wakasema ukimchunguza nani hautafanya nini? Hautamla. Yaani ukiwa mtu unadili na mapungufu ya mtu, yule yuko hivi, yule haogaki, yule anawaki, yule hapigi mswaki, mdomo unanuka, yuko hivi, hauwezi ukaishi na watu. Jitahidi sana kuangalia yale mazuri, utaishi na watu wengi sana. Anayekupenda atakuheshimu. Anayekupenda atakuheshimu. Kama unataka kujua nani ananipenda ukweli, angalia kiwango chake cha kukuheshimu wewe. Haleluya. Haleluya. Anayekupenda atafuti yake tu, atakuwazia na wewe. Mtu yeyote anayekupenda atakuwazia pia na wewe. Nikatoa mfano Ijumaa kwa wale waliokuwepo Ijumaa, mlioona pale Buzuruga, tukio ambalo lilionekana pale Buzuruga. Mimi niko kwenye group la WhatsApp la Nyangurunguru, mwenyekiti aliniweka kwenye group kuangalia kinachoendelea. Nikaona pale Buzuruga, nafikiri mliona pia ilitolewa kwenye taarifa ya habari, kama sio taarifa ya habari, kwenye YouTube. Kaka mmoja ambaye amesomesha binti, kamsomesha yeye akiwa mbali, anatuma mpaka ada. Binti anamwambia anasoma chuo. Yule binti anayesoma chuo, kaka amekuja sasa kumtembelea mchumba, anakuta mchumba aliyekuwa anamtumia hela, mchumba Ameolewa na watoto wawili, ada imeisha, kaka amejitutumua, mchumba aliyesema anasoma chuo ana watoto wawili. Kaka akasema ya nini, ngoja nife. Akaenda kuziruga pale kwenye ile daraja, akajirusha kutokea juu mpaka chini, bora nife kuliko mwanamke kunitendea hivi. Niliwaambia siku ile, kwa kweli kuna vijana wengi, nirudie, acheni kusomesha wachumba, usije ukajirusha kwenye daraja. Acha kusomesha mchumba. Mwanamke ni wa kwako ambao umeshaweka ndani, yule ndiye wa kwako. Usigharamie vitu ambavyo vitakutesa moyo. Haleluya, haleluya. Mwanamke anaomba nitumie shilingi 100,000, unatoa. Mama yako analala njaa, wewe una adabu, wewe hauna adabu. Yesu atusaidie. Utakuja kushika visu bila sababu. Wewe unatoa mpaka kupitiliza kwa mtu ambaye haujamweka ndani. Muwe na akili. Hebu vijana mwenzako mwambie muwe na akili. Hivi yule dada angekuwa na mheshimu yule kaka, asingeweza kukubali kuwa na mwingine ambaye anamwahidi mimi natuma ada, alafu kuna mwanaume mwingine tena. Wadada, Mungu awabadilishe kabisa, hasa wa kanisa hili. Mungu awabadilishe kabisa. Unakula hela za wanaume wanne watano, wote wanasema ninakupenda nakupenda, ni uongo. Acha tabia mbaya. Haleluya, haleluya. Umo kwenye ndoa, nini wanandoa? Wanandoa, haleluya. Wewe ni mwanaume uko kwenye ndoa, kumbe una nyumba nyingine ndogo unayegharamikia, unatoa matumizi. Mke wako uliyemtoa kwa gharama anakula midagaa kila siku, unasema ni mbaya, alafu wewe unapeleka kwa nyumba ndogo. Hiyo tabia ikome, isijirudie tena. Haleluya. Inaumiza kweli, inaumiza kweli. Hivi yule mwanamke akigundua kuna nyumba ndogo anajisikiaje? Alafu ukija nyumbani unasema I love you so much. So ya wapi hiyo? Tabia mbaya. Kisi unampa matumaini, siku moja tutanunua ndege, unampa matumaini, kumbe hata libuyu lako liko mbali na yeye. Tabia mbaya. Uwe na upendo wa kweli. Anayekupenda hatunzi uchungu moyoni. Anayekupenda hatunzi uchungu moyoni. Hata kama mliwahi kukwazana miaka iliyopita, yeye atakuwa tayari kuachilia, hatunzi uchungu moyoni. Watu wengi wanaweza kusema wanakupenda kwa kinywa, ila ndani yao wako mbali. Ezekieli 33:31. Unaweza ukasikia watu wanasema nakupenda sana mpendwa mwenzangu, wewe mama nakupenda, wewe kaka nakupenda, wewe kiongozi nakupenda, wewe mchungaji nakupenda. Wana uwezo kutamka kwenye vinywa, lakini mioyo ya watu wengi iko mbali sana. Ezekieli 33:31.
Ezekieli 33:31 inasema, nao huja kwako kama watu wajavyo,
Ndio. Yeye nao huja kwangu kama watu wajavyo,
nao hukaa mbele yako kama watu wangu,
nao kaa mbele yako kama watu wangu,
nao husikia maneno yako wasiyatende.
nao husikia maneno yako wasiyatende.
Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi,
Kwa vinywa vyao, kwa vinywa vyao hujifanya. Hebu sema hujifanya wenye upendo mwingi.
hujifanya wenye upendo mwingi,
Ndio.
lakini mioyo yao inatafuta faida yao.
Mioyo yao inatafuta faida yao. Yaani kwa vinywa wanajifanya wana upendo. Hebu je, kuona mtu ambaye anakutamkia maneno mazuri, kumbe ndio adui ambaye kesho atakumaliza. Watu wa Mungu, haleluya. Yaani ukiwa naye hivyo unasema nina mtu, lakini kumbe ndio anayetafuta namna ya kukumaliza. Hao wanadamu tuonane mchana, usiku huwa wanabadilika sana. Yaani kuna mtu kutana naye anasema, nimepata. Huyu ndiye ana upendo wa kweli. Lakini kumbe moyo wake unasema utakufa lini. Moyo wake unawaza mabaya juu yako. Kama umeokoka na una upendo ambao unatokana na Roho Mtakatifu, usiwe na tabia hiyo. Ukisema unapenda, upende kweli kweli. Muulize mwenzako, unaingilika nikupende?
Haleluya, haleluya. Maana kuna sura za kazi haziingiliki. Hacheki, hatabasamu, hasemeshi watu, ananuna tu. Yaani yeye yuko serious asubuhi mpaka jioni. Yaani kuna watu hawaingiliki. Sura ni sehemu mojawapo ya password ya watu kuingia kirahisi. Kama unasema unampenda mtu, upendo kwenye Biblia unaambatana na vitendo. Kama unasema unapenda, iwe inatoka ndani, Yesu atakubariki sana. Hauwezi ukampenda Mungu ambaye haumuoni. Lazima tupendane kwanza sisi kwa sisi, alafu Mungu anashuka katikati yetu. Hivi tunaelewana watu wa Mungu? Eti mtu wewe uko busy kwamba ndio mimi nampenda Yesu, nampenda Yesu. Yesu kaagiza kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, kaagiza kwanza tupendane sisi kwa sisi. Kanisa likipendana hakuna masengenyo. Tukipendana hakuna kununiana bila sababu. Tukipendana tutatunga mabaya. Mimi nataka leo asubuhi, hata kama ulikuwa unipendi, nipende bure. Haleluya, haleluya. Natamani leo asubuhi ile ndoa ambayo mlikuwa mmenuniana msinune tena, wale ambao mlikuwa msemeshani msisemeshane, wale ambao mlikuwa mcheke tena mkacheke tena, wale ambao mlikuwa mnasema mimi ninaapa, acha masuala ya viapo, turudishe upendo wa Yesu. Sema amen.